Kwa majina naitwa Shazma Hamisi, ni mkazi wa Manyara, Babati.
Kwa hiyo umetoka okay.
Lakini kwa sasa hivi nipo Dar es Salaam. Naishi sehemu moja inaitwa Mbande Kisewe, ndio sehemu ambapo nipo makazi yangu mpaka sasa hivi.
Unajihusisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara, nachukua dagaa Mwanza naleta Dar es Salaam.
Okay.
Nauza kwa bei ya jumla. Lakini mfanyabiashara mimi nimeingia bwana sehemu ambayo sio sahihi kwenye maisha na imenifanya kunirudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nimeingia kwenye kampuni hii ya Kalynda na miezi miwili mpaka sasa hivi. Kiwango ambacho niliwekeza Kalynda ni 1,700,000 na pesa ambayo tayari nimeshapata mpaka sasa hivi ni 500,000 tu kwenye pesa ambazo nilizowekeza. Kwa sababu Kalynda mimi nilifahamishwa na kaka yangu. Kaka yangu yupo Arusha, anaitwa Salom. Alinifahamisha kwa vile ni kaka yangu yani. Siku ile ile aloniambia, mimi nikaanza na 100,000.
Eh.
Nikaweka Kalynda kiasi cha 100,000. Nikawa nafanya naona mbona inanilipa, inanipa pesa. Kwa hiyo yani nikafanya kama mwezi hivi. Nikaona inaniingizia kipato. Kwa hiyo nilichofanya nikaangalia mwezi huu mzigo Mwanza umepanda bei, dagaa ziko juu, nikaona kwa nini mtaji wangu nisitie kwenye Kalynda ili niweze kuzalisha kipato kikubwa. Kwa hiyo nikaweka mtaji bwana, wote nikatia Kalynda.
Wote.
Kikubwa zaidi, yani nilivyoweka ule mtaji nilishawishi watu kwa wingi sana ili nipate timu kubwa na mimi niwe level ya juu ili niendelee kupata kipato kikubwa. Nilijitahidi kweli nikaingia level ya pili. Kuna kikao kiliandaliwa nadhani ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 9. Kilifanyika Sheraton Hotel pale. Kile kikao bwana kilinihamasisha sana mimi kwenda kualika watu. Yaani walikuwa wanatupa mbinu mbalimbali za kupata watu wa level za juu moja kwa moja. Kwa hiyo yani mimi baada ya kutoka kwenye kikao, kwa sababu kwenye kikao yani walikuja wanasheria pia wa kampuni, ukatueleza kuwa yani kampuni imesajiliwa kihalali, na mimi kiukweli sikuwahi kufika ofisini. Ila siku ya kikao nilikuja hapa ofisini, nikajihakikishia, nikaangalia vibali vyao vyote viko sawa, BRELA wamepita, TRA wamepita, wako kikamilifu kila kitu, na ofisi nikiangalia ni jengo la serikali. Kwa mimi nikaona yes, hapa nimepata pa kutobolea maisha. So nilivyotoka hapa mimi nilitoka na mbinu mpya. Nikaona kwa nini nisiandae mkutano? Kwa sababu mimi kazi za network sijaanza leo. Nimeanza muda na nishapigwa sana ni kwenye mambo ya network. Lakini nikasema hapa Kalynda ndo mwisho wa matatizo. Kwa nilivyotoka hapa mimi nikaenda sehemu, bahati mbaya napokaa ni karibu na shule. Kwa mimi nilivyotoka hapa nikaenda pale shule nikaalika walimu wote. Alafu nikawaambia sikilizeni. Nyie na hadhi zenu hamfai kuweka 20,000 20. Inatakiwa mtu uingie level 2 moja kwa moja uendelee kupata hela kubwa kwa siku. Sasa nikawaonesha, nikawa nawaonesha mnaniona mimi. Baadaye napiga 80,000 kwa siku, napata 40,000 kwa siku. Kwa nini nyie mnakaa hapa mpaka usubiri mwisho wa mwezi ulipo 300,000? Ah, haina maana, utakuwa unaingiza kipato huku na huku. Bwana wakashawishika, walimu wote wakawa chini yangu. Nikawaunga na wote wakaingia level 2 kwa pamoja.
Wakaweka ngapi?
Yani milioni kila mwalimu, walimu walikuwa 9, wote wakaweka 1,000,000.
Milioni milioni.
Na baada ya walimu nikatoka nikaingia mtaani, majirani wote wanaonizunguka pamoja na familia yangu nikawashawishi. Na mimi nilikuwa nikimshawishi mtu simwambii kuanzia 20,000, nilikuwa naambia kuanzia 200,000 ili mimi nipate timu kubwa, nipate commission ya timu kubwa. Kwa siku nilikuwa naingiza commission ya timu sio chini ya 38,000 40. Hiyo ni ya timu, achana na ya kwangu ambayo napata kwenye commission ya kazi.
Yeah. Mm.
Kwa niliwashawishi watu kwa wingi mno na wakaingia. Bahati mbaya zaidi siku ya Alhamis nilimwalika dadangu Mira Food Supply yupo Mwanza, ndo ambaye alikuwa ananishirikisha kuhusu swala la biashara dagaa. Tarehe hiyo hiyo aloweka pesa, hata kubai hajabai, yani kampuni imefungwa.
Ngapi aliweka?
Aliweka 800,000. Mbaya zaidi sasa kampuni, kwa vile niliamini sana, nilikuwa nawaambia watu nyie wekeni pesa, mtu atakayeibiwa nitafute mimi. Yaani hapo ndo nilipojichanganya kumwambia mtu weka pesa, yani mtu yote akikua, yani ikitokea kampuni imekufa mimi nitalipa hizo pesa. Sasa ndio hivyo watu wanaweka 3 milioni, 4 milioni, mtu anaweka 1,800,000, 500,000. Timu yangu mimi nina watu 123 mpaka sasa hivi. Na wengi wao wapo level 2.
Inaweza kafika 100 huko.
Wanafika.
Ya milioni 100 inaweza kafika. Kwa sababu milioni milioni.
Kiukweli sura yangu sijui naiweka wapi kwa wananchi.
Yeah.
Kwa sababu kwanza tukio la jana kufika ofisini, maana kwanza nilikuja Jumamosi ofisini.
Mm.
Nimefika ofisini hapo nikakuta hamna mtu, na sio kawaida, ofisi imefungwa.
Nikawaza nikasema labda kwa vile leo ni siku ya kazi afu ilikuwa ni Maulidi Day pia sikukuu ya Uislamu. Kwa hiyo nikapiga simu, kuna rafiki yangu anafanya hapo. Nikampigia simu akasema leo hatufungue ofisi mpaka Jumatatu platform itakapokaa sawa, kwa sababu seva zetu zimeingiliwa na hackers, kwa hiyo hatuwezi kuwasha nini muendelee kutumia, kwa hiyo msubiri mpaka Jumatatu. Tukasema sawa. Jumatatu mimi jana asubuhi nimekuja hapa. Na tuliambiwa saa 2 asubuhi. Nimefika hapa mpaka saa 6 sioni chochote kinachoendelea.
Mm.
Tukaingia Twitter tukaona CEO ametuma message kwamba mnatakiwa msubiri mpaka saa 8:30 kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Kwa hiyo tulikaa sisi hapa mpaka saa 8:30 kwa sababu nyumbani tunarudi tunaenda kujibu nini raia? Hatuna cha kuwajibu. Saa 8:30 imefika, mimi nikampigia mwenye ofisi anayeshika funguo za ofisi. Nikampigia simu, akaniambia bwana Shazma, hapa ofisini mimi siwezi kuja kwa sababu sina cha kuja kuambia watu. Maana mimi saa funguo ninazo za ofisi, ila nitawaambia nini raia? Sina. Kwa sababu CEO anatafutwa toka juzi, apokei simu. Mkalimani wake anapigiwa simu anasema mimi mwenyewe namtafuta simpati. Umeona? Hapo ndo nilipoamini kuwa Kalynda imetupiga na wameondoka na pesa. Yaani kikubwa zaidi nikawa najipa imani labda itarudi, labda itakuwa hivi, hapana. Sasa raia hapo wakapaniki.
Mm.
Watu walipaniki kwa kweli, walipopaniki watu nikawashauri kuliko mpaniki mlete tafrani kwenye maofisi ya watu. Mnaonaje tukaenda polisi kwa usalama wetu zaidi? Kwa hiyo ikabidi tutoke hapa tukaenda Central. Tukaenda Central pale tukatoa maelezo yetu, wakatupa imani kuwa watalishughulikia hili swala.
Mm.
Lakini ndo mpaka sasa hivi ndo hali unavyoona, yani hapa wananchi walikuwa asubuhi ni wa kutosha.
Yeah.
Walikuwa wanahitaji, yani wanahitaji majibu. Yani wengi unaotuona hapa ni mateam leader, viongozi wa timu.
Oh.
Ni kwamba hatujui pa kwenda. Sasa hizi kurudi nyumbani naenda ambia nini wale watu? Wale watu ambao pesa zao niliwaambia nitawarudishia, na warudishia nini? Na nauli yangu tu hapa kama 1200, sina pesa.
Mm.
Naenda kuwapa nini wale watu?
I see.
Kiukweli na hali ngumu sana. Alafu pia yani Kalynda imenichafulia taswira yangu sana. Maana mimi kwenye familia pamoja na watu wangu walitokea kuniamini sana.
Yeah.
Wameniamini sana maana mimi kazi ya network sijaanza leo.
Mm.
Maana yake watu ambao walikuwa Scatec, kama unaisikia kampuni ya Scatec, wengi walitapeliwa.
Yes.
Walivyotapeliwa Scatec, mimi nikawashawishi waingie Kalynda, nikamwambia ingieni Kalynda huku matumaini hapo. Pesa zenu mlizoibiwa Scatec tunazirudisha huku.
Yeah. Tazirudishia huko.
Yaani ile mbaya zaidi nimeingiza watu wa Scatec hata wiki hawana, hawajatoa chochote, hawajatoa.
Nikapigwa.
Tumepigwa. Sasa tunafanyaje? Yaani kiukweli mimi kama mimi sijui sura yangu nitaiweka wapi kwa wananchi.
Yeah. Sasa hivi mfumo ukiangalia kwenye simu unaona nini?
Haifunguki.
Ah.
Ila juma ngapi? Jumamosi, Jumapili saa 7, majira saa 7 kama unavyoona inakuja hivi.
Mm. Ah, inakuja hivi. Hivi tu.
Yeah. Majira saa 7 walifungua na nikajaribu kuangalia salio, nikabai bidhaa, naona zikafanya kazi.
Yeah.
Lakini ilipofika kama lisali moja hivi wakakata mtandao, ndo umezima mpaka sasa hivi unavyoona.
Pole sana.
Asante, ila mimi napenda kuomba serikali yetu isiwe makini kwa hili swala, kwa sababu tukiangalia hawa watu wanatangazwa kwenye media.
Mm.
ITV kila siku asubuhi walikuwa wanawatangaza Kalynda e-commerce, Kalynda wekezeni Kalynda. Nikiangalia pia mama kama mama rais wetu anatuambiaga sana, simu zenu bando zenu msimalize kwa kuzifanyia vitu vya ajabu. Tumieni, kuna biashara za mtandao sasa hivi mfanye. Kwa hiyo nikiangalia kitu hichi rais kakipitisha. Alafu nikiangalia pia hii kampuni inatangazwa sana kwenye media, mabango kila mahali. Kwa mimi niliamini sana Kalynda, nikaona Kalynda itaniokoa kwa mambo ambayo napitia.
Mm.
Kiukweli mimi nilikuwa mwezi wa 9 niondoke kwenda Dubai kikazi. Nilikuwa nimeshapata pasipoti niende Dubai kikazi.
Ah.
Lakini unaweza amini ile pasipoti nikamwambia mama sijui nikutumie ikae huko, maana sasa hivi sitaki hata kuiangalia. Yaani mimi nina Kalynda, inanipa hasira kwa sababu naingiza pesa kwa siku sasa hivi 80,000.
Inakupa hasira.
Haiwezekani mimi nikaenda kuteseka kwa watu wakati naingiza pesa.
Ah, ulikataa kwenda Dubai na ile passport kwa sababu Kalynda imekupa matumaini.
Kalynda ndo kila kitu niliona kwenye maisha yangu, Kalynda ndo kila kitu.
Kaamini. Ah.
Kwa hiyo nikaamini, na plani yangu ilikuwa tarehe 12 nitoe mtaji wangu niondoke Mwanza nikachukue mzigo niendelee na biashara huku naendelea na Kalynda.
Okay.
Kwa hiyo nilitia mzigo wote, pesa zote za mtaji zote nimeweka Kalynda.
Yeah.
Kifupi Kalynda yani wameniacha katika hali ambayo sielewi mpaka sasa hivi nifanye nini. Mimi nitakuwa mgeni wa nani sijui.
Kweli.
Yaani kuachana na watu, mimi kama mimi mwenyewe imeniacha katika mazingira magumu sana.
Sure.
Pia jamii walikuwa wananiamini sana, maana mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ya Mchina.
Mm.
Ni hospitali. Ile hospitali nilitangaza sana ile kampuni, mikoani nilikuwa naenda.
Lakini watu wale wale pia niliwaingiza Kalynda. Kwa hiyo yani uaminifu wangu yani wote, yani sasa hivi nimepoteza kila kitu, nimepoteza uaminifu kwa watu, nimepoteza pesa, nimepoteza pesa za watu pia, kwa sababu mimi ndo niliwashawishi kwa wingi, ingieni Kalynda. Kifupi, naomba sana serikali iangalie hili swala. Tanzania imekuwa ni sasa hivi ni kila siku watu wanalizwa. Skatech imeliza watu wengi.
Yeah.
Kalynda pia imeliza watu wengi. Sasa hivi Kalynda tupo zaidi ya 100,000 nadhani tumefika. Wenyewe sio mwenyewe alituma message.
Yes.
Kalynda ina watu zaidi ya 100,000 sasa hivi. Seva zimezidiwa, sijui hackers wameingilia, mara wanatuambia, yani wanatupa matokeo ambayo hayaeleweki. Ila sisi toka Ijumaa hatukusanuka issue kwa watu ndo wanakusanya mizigo wanasepa. Sisi tulijua ndo kwamba wanarekebisha nini platform zao zikae sawa, sisi tuendelee na kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kutuliza watu wangu, jamani tulieni, subirini, kila kitu kitakuwa sawa siku ya Jumatatu. Lakini ndo kama unavyoona mpaka leo wametuma message kutakuwa na kikao ofisini saa 3, mpaka sasa unavyoona hamna chochote kinachoendelea.
Ndio kimewaleta hapa.
Of course ndo kilichotuleta, lakini sisi toka jana tulikuwa tuna plan ya kuja hapa tuangalie kitakachoendelea. Maana hatuna pa kwenda sasa hivi.
Yeah.
Ukionekana huko mtaani, yani tushawekewa taswira za matapeli. Kwa sababu ukiangalia ulikuwa unaitwa kama team leader. Vikao vikubwa unahudhuria. Sasa kwa nini yani wewe usijue kinachoendelea? Kwa hiyo iko hivyo, tupo kwenye matatizo makubwa kwa kweli.
Poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Haya.
Haya, asante.